Na Mikumi, oh Tanzania.
Na Mikumi, Tanzania oye, mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi, Tanzania oye.
Twende tena, mbuga za wanyama Tanzania. Ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi, oh Tanzania oye.
Idi Amini
Akifa mimi siwezi kulia, sema nitamtupa awe chakula cha mamba.
Kagera awe chakula cha mamba. Sawa, Idi Amini.
Safi sana.
Watu mwaka 61 kitu sisi.
Sasa nataka huu wimbo tuimbe wote. Leo ni siku ya ushairi, si ndio?
Naam.
Tunaujua ule wimbo, kuna wimbo fulani hivi nadhani tunaweza tukauimba wote. Nadhani pia kuna dada zangu wanaujua. Niko hapa kwa sababu ya Kiswahili. Nani anaujua huu wimbo? Sasa nataka neno Kiswahili tuweke ushairi, si ndio? Tirarira tirari tarerarira. Ehe, tuanzishe. Tuanzishe.
Njoo tuone
Shairi unavyolipa, njoo uone ushairi unavyolipa, njoo uone ushairi unavyolipa. Tupo hapa sababu ya ushairi, tunafurahi sababu ya ushairi. Njoo uone ushairi unavyolipa, njoo uone ushairi unavyolipa. Tupo na Mtembei sababu ya ushairi, tupo na Haji sababu ya ushairi, tupo na Sade sababu ya ushairi. Njoo uone ushairi unavyolipa. Sasa hapa wa kwangu sijaimba mpaka hata mmoja. Unadhani nyimbo zangu hazifahamiki? Unadhani kweli watu watazijua?
Sina hakika. Pambana. Pambana tujue.
Jamani, leo ni siku ya ushairi eh? Sasa na mimi sitaondoka bila kugani shairi hata moja. Mapunjo yuko wapi? Mapunjo ni mtu muhimu sana. Ni siku ya ushairi, dunia imeshakiri. Siku hii ya manjonjo, mwandaaji ni Mapunjo. Nami natia vionjo, jamani mkae chonjo. Ninatoka Morogoro, waishiko Wapogoro, mjini kasoro bahari ndiko ninakotokea.
Angalia feni.
Saade toka Bakiza, Bakita kubwa baraza. Ni siku ya ushairi, dunia imeshakiri. Kama wewe utembei, utamjuaje Mutembei? Mutembei yuko wapi?
Anaujua na TBC.
Jamani, asanteni sana. Naomba nisipoteze muda, nakushukuru sana MC wetu Machachari.
Sababu umejitahidi. Ninapokujua unavyoongea muda mrefu. Nakumbuka umejitahidi kama siku ulipokuwa na defense thesis yako ya PhD na masters. Kile kiitikio ambacho mlikuwa mnaitikia Kiswahili ni nini? Hebu anzisha kidogo bwana.
Nianzishe.
Njoo uone ushairi unavyolipa,
Njoo uone
ushairi unavyolipa,
tupo hapa,
sababu ya ushairi,
hata Adem
sababu ya ushairi,
na Mtembei
sababu ya ushairi,
Makitabaye
sababu ya ushairi.
na
Njoo uone ushairi unavyolipa, sababu ya ushairi,
TBC Chakuwaza
sababu ya ushairi,
na Bakita
sababu ya ushairi.
Mama Samia.
Hapa alisema kwamba hatutatenda haki kama hatutamgusa Andanenga.
Naam. Naam.
Sasa mimi nataka nimalizie kipande chake.
Okay, karibu.
Bwana Andanenga, asante sana.
Sogea kule ambapo feni haipo, wewe ni fupi sana.
Andanenga jina lake la ushairi anaitwa Sauti ya Kiza, na yeye ana tatizo la uoni. Kwa hiyo lakini ana kipaji kikubwa sana cha mashairi. Sasa mimi nataka niwashirikishe jambo moja la Andanenga. Andanenga aliwahi kutoa shairi lake moja ambalo lilileta utata sana. Lilikuwa linaitwa Nyege ni Kunyegezana. Aliandamwa sana, kama ambavyo unasema kwamba wakati huo TRD, unajua, RTD, Radio Tanzania, watu wanaimba, wanajibizana vitu kama hivyo. Sasa Andanenga akaamua kutoa majibu ya shairi hilo na kulidadavua maana yake nini, kwa sababu watu wakisikia tu nyege ni kunyegezana wanahisi ni matusi. Kumbe bwana, huu msemo una yani maana yake ni nzuri kabisa. Kwa hiyo ninaomba nisome beti chache hapa za jibu la Andanenga kwa watu ambao walikuwa wanamuandama kwa shairi hilo. Kama unavyojua, Andanenga huwa mashairi yake ni ya kimapokeo, kwa hiyo yanaimbika. Na mimi kwa kuwa japo sijajaliwa sauti nzuri kama yule bwana, lakini sitatenda haki kama nitasoma tu, nitagani. Beni yangu Andanenga, wimbo unapototoma, mantiki huzilenga na balagha bayana, ufaidi kama lenga, uvurugika akina. Nyege ni kunyegeza na msemo wa Kiswahili. Msemo wa Kiswahili, nyege ni kunyegezana, maana yake kamili, wema ni kutendeana. Wasiojua fasiri, unambia nimetukana. Nyege ni kunyegezana, msemo wa Kiswahili. Ni msemo maarufu ambao shaka hauna, kwenye kamusi sanifu funueni mtaona. Niwezeje kukashifu nami mwana muungwana. Nyege ni kunyegezana ni msemo Kiswahili. Ushairi kubwa fani mithili yake haina, kujua zake bayani yataka kikubwa kina. Muoneni mwa fulani hata ukuwa mguna. Nyege ni kunyegeza na msemo wa Kiswahili. Usipotamkwa mlo kaja akituna tuna, akakabwa koromelo akabaki kubuguna. Kabaki ya lolololo uzamani umechina. Nyege ni kunyegeza na msemo wa Kiswahili. Alhaji Jitukali, pokea pongezi tena, kikubwa chako kilili, afandi yule mtwana. Atuache tule wali, yeye ugali wa dona. Nyege ni kunyegeza na msemo wa Kiswahili. Anamaliza hivi: Kajitama wa busara na mbwezi heko kijana, pongezi ndugu Kagera Yobu, asante sana. Ndimi mshairi bora, kipofu ninayeona. Nyege ni kunyegeza na msemo wa Kiswahili. Mwishoni ameandika hapa Amiri AS Andanenga, sauti ya Kiza. Miaka hiyo aliwajibu watu kwamba nyege ni kunyegezana, si tusi, bali ni wema ni kutendeana. Ndio maana ya nyege.
Anasema kabisa funweni kamusi sanifu za Kiswahili ili si tusi. Asanteni sana, nimekuwakilisha bwana.
Na mimi kunipa raha kidogo ya kukukumbusha katika hilo.
Naam. Asante sana.